Umewahi kujiuliza kwa nini Yesu alisema aliye nacho ataongezewa? Kwa sababu kile alichonacho ana uwezo wa kupanda mbegu nyingi zikazaa zaidi. Asiye nacho hata kile kidogo alichonacho ananyang'anywa, anapewa mwenye nacho. Maana yake ni kwamba wale ambao ni maskini wasipoijua kanuni watakuwa maskini siku zote. Na ndio maana alisema kwamba maskini mnao siku zote. Lakini ukiingia mahala pengine unamuona Yesu anasema wanakuja, ana mafuta yale ya gharama, na anakumbuka hiyo story. Wanamwambia yauzwe Bwana haya mafuta tupate fedha tuwapelekee maskini. Anasema hapana, maskini mko nao siku zote. Watu matajiri wenye mali, mtu mwenye fedha, jambo la kwanza ni mwepesi wa kutoa. Na ndio maana ukiona mtu ukienda kwenye makanisa mengi, sawa, ukawakuta watu wenye fedha, ikitokea tu mchango katangazwa, jamani nataka ujenzi, nataka hela fulani, utaona matajiri wanatoa, yaani kwa moyo mweupe anatoa. Mimi nitatoa milioni 1, mimi nitatoa milioni 7. Alafu akimaliza anaondoka na hawezi kulalamika. Moyo wake unakuwa mweupe kabisa. Kwa hiyo anaongezwa. Maskini akitoa analalamika. Kwa hiyo anapolalamika lazima anyang'anywe, apewe mwenye nacho. Kwa sababu yule tajiri halalamiki. Maskini ana tabia ya kulalamika. Na kilichowafanya wana wa Israeli wasifike Misri ni kwa sababu ya kulalamika. Mungu hapendi watu wanaolalamika. Kuna kanuni nyingi zinazowafanya watu maskini wanakaa katika hali ya umaskini. Kwa nini? Kwa sababu hupenda kulalamika. Maskini wamejikataa wenyewe. Maskini wamekataa mambo mema. Tuko pamoja? Ndio maana kuna mahali ukienda ukawakuta maskini wengi sana, wa hali ya chini, wale wa mama na wa baba na vijana, alafu ukatoka mjini umepaka makeup, wanakushangaa. Kwa nini wanakushangaa? Ni maskini. Ukivaa nguo ya gharama wanakushangaa. Kwa nini wanakushangaa? Ni maskini. Na wakikushangaa lazima wakusengenye. Maskini. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho kuna magrupu ya matajiri na magrupu ya maskini. Mungu anayafahamu hayo mambo. Kwa hiyo maskini amejijenga kwenye hali ya kulalamika. Muda wote analalamika. Alafu akili ya maskini inaangalia hapo. Akili ya tajiri inaangalia miaka inayokuja. Nani amenielewa vizuri? Maskini amejihukumu kabla ya kuhukumiwa. Na Mungu na kuhakikishia hawapendi maskini. Ndio maana aliwatumia mkombozi ili wamwamini awatoe kwenye hali ya nini? Ya umaskini. Tuko pamoja? Hem, jaribu kuwaza. Wakiingia kwenye Biblia maskini wakasoma habari za Lazaro aliyekuwa maskini, wanatiwa faraja. Wanaamini kwamba na wao watakwenda mbinguni kama nani? Lazaro alikuwa kwenye majaribu yake. Lazaro alikuwa kwenye nini? Majaribu yake. Eti maskini mmoja nini? Lazaro. Ehe, akafa, akazikwa, akaenda kwenye kifua cha Ibrahim. Tajiri alipokufa akaenda motoni. Yaani warokore wakisikia hiyo story, warokore maskini, yaani wanashangilia. Wanafurahi, na ndio maana wanabakigi hivyo warokore. Au mimi nadanganya? Kwa mnataka kuniambia kwamba Mungu hapendi watu matajiri? Yaani mpiga hesabu, tajiri amekaa hapo. Nguo tu alizovaa ni nguo za 100,000 au 2. Alafu ana simu ya milioni 3. Iko hapo.
Tuko pamoja? Eh? Halafu akiwa pale marashi yake tu anavyonukia, yaani ukimsogelea tu unaona kabisa huyu dada ni wa thamani, yaani ni wa gharama. Unasikia tu ile harufu yale marashi yale. Kitanda nacholala, eh? Mbu asogei. Kakiingia tu mi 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 mi. Yaani kajua kabisa naingia kufa humu ndani. Mi mi mi. Lazima kafie mle. Sijajua kama mnanielewa. Mwenzangu na mimi unalala chumba kina mbu. Ukilala tu mbu anafanya sherehe. Ukiamka mwili umevimba, unakuwa na vidonda na nini na upele ule. Halafu uso umekauka, utafikiri maji huna mwilini. Utafikiri umelala kwenye jua. Tajiri akilala mle ndani kuna hewa nzuri. Kwanza tu mashuka yake akilala tu kwenye kile kitanda, akinyanyuka akaondoka, ukija kulala wewe unasikia harufu ya marashi pale. Alafu unaniambia eti Mungu hapendi matajiri. Eti. Sasa ukienda mbinguni, Biblia inazungumza barabara za kule ni vioo, dhahabu. Barabara za wapi? Ni nini? Ni dhahabu. Na milango yake ni dhahabu. Mavazi ya Mungu ni hatari, yamejaa utukufu. Hewa ya kule ni fresh, yani hewa nzuri. Hata uangalie sasa hivi unapumua unafanya umekaa hapo. Kule ni kama mtu apumui, yuko hivi. Umeona hiyo hali? Ni kama vile apumui. Sasa ninyi kwa sababu ya tamaduni mlizokulia, mmekulia kwenye tamaduni mbaya. Alafu makanisa ya warokole yameua watu sana kwa kuwafundisha kwamba matajiri watakwenda motoni. Kwa hiyo warokole wana habari mbaya sana walioingiziwa kwenye vichwa vyao. Ashukuriwe Mungu ambaye ameanza kuinua mitume na manabii. Wanaanza kuwaonyesha watu miliki mali, miliki fedha, miliki utajiri. Kwa hiyo ukienda kwenye nyumba ya tajiri, kitanda anacholala. Nikizungumzia tajiri, kuna mtu anafikiria labda mtu mwenye mamilioni ya hela. Kuna mtu ana hela za kawaida, lakini maisha yake anayoyaishi ni mazuri sana. Ukisogea tu ukiangalia zile nywele ukanusa tu kidogo, unatamani kama uzilambe hivi. Zinanuka, zinanukia mafuta mazuri. Mafuta anayopaka akiyapaka tu hivi, ngozi inanona. Maskini ili ngozi yake inone anatafuta Carolight. Baada ya mwezi anaanza kuvijia damu hapa. Alafu unasema eti Mungu hapendi maskini. Na ndio maana ukiangalia mapepo yaliyoko ndani ya watu sana, asilimia kubwa yale mapepo hayapendi watu wamiliki fedha.